Wanaotumia usafiri wa umma katika barabara za Mombasa, Lang'ata, Ngong, Valley Road wanatarajiwa kutamatisha safari zao katika eneo mpya la kuegesha magari la Green Park chini ya muda wa wiki 2.
Na kulingana na wasimamizi wa idara zinazohusika katika mpango huu wa kupunguza msongamano jijini, hatua hii itasaidia pakubwa, huku wakisisitiza kuwa kaunti ya Nairobi itakabiliana na msongamano huu vikamilifu baada ya miaka 6.
Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Ndio shughuli za lala salama katika stendi mpya ya Green Park, wafanyikazi hapa wakifanya kazi saa 24. Kila kitu kikifanywa kwa ustadi chini ya usimamizi wa mkurugenzi wa barabara wa shirika la huduma za jiji, Mhandisi Michael Ochieng. Ochieng aliyetupa ziara ya kipekee katika kituo hiki akitueleza kuwa eneo hili litakuwa tayari kwa utumizi baada ya wiki moja. Steni hii itakuwa pia na hospitali na kituo cha polisi cha kuwazuia wahalifu.
These terminals particularly, we are targeting the vehicles that are at the railway station and those that operate from this other side of Ngong, I think the Kawangwares and so on. We are also building the workshop road. We have designed it. Immediately from next week, works on the workshop road will start so that the vehicles coming from the Mombasa side will terminate on the other side of the railway bridge.
Ochieng akisema kuwa takriban magari 110 yatakuwa yakipita hapa kila dakika na kuwa kuna barabara maalum itakayojengwa kuhakikisha kuwa hakutakuwa na msongamano katika barabara ya Ngong kutokana na kuwepo kwa steni hii.
The electronic system we are going to install here that informs them, they'll be informed. When do you send your vehicle to come? When is your slot ready? So you know it from your app on your phone that, oh, from where I'm operating, 4, 5, 6 vehicles should come to town. So that it will be regulated.
Kulingana na kaimu mkurugenzi mkuu wa Namata Mhandisi Francis Gitau, hatua hii ya NMS itachangia pakubwa katika kutekeleza mipango ya kupunguza misongamano jijini, hata ingawa kutekelezwa kwa miradi ya BRT, usafiri wa reli na kukamilika kwa barabara ya expressway ndio zitakazotoa suluhu mwafaka.
After 8 months, the corridor 2. 2 years, we have corridor 1, Mombasa Road. Hope Free Line 3, we may have it in another 3 years because the European Union supported. The Outer Ring Road, which is the other corridor, we are having support from Korea. We hope to see it in another 5 years. So in a nutshell, in the next 7, 6 years, 6, 7 years, we will have developed most of the trunk corridors.
Lakini licha ya mpango dhabiti uliowekwa na huduma za jiji la Nairobi, baadhi ya wahudumu wa matatu wamependekeza kuwepo kwa uwazi katika shughuli nzima.
Sisi tuna support sana Meja, anafanya kazi poa, but nasema isikuwe selective. Kama ni PSV, PSV zote zitoke tao, zote ziende Luna Park.
To us, it is removing matatus from CBD to create space for some other people to invest in the industry, which we are not ready to allow.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo mabadiliko haya yatatimiza maono ya kuboresha jiji kuu la taifa. Hatua ya huduma za jiji la Nairobi kuondoa magari ya usafiri wa umma kutoka eneo hili chini ya muda wa wiki 2 inaashiria tu mikakati iliyowekwa ili kukabiliana na tatizo la msongamano wa magari katikati mwa jiji. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.